Jina langu ni Marieta Modesti Belege, ni mkuza mitaala kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania. Vile vile ni mratibu wa kazi hii inayoendelea ya mafunzo kwa walimu wa elimu maalumu. Katika mafunzo haya tulianza na maandalizi ya wawezeshaji wa kitaifa, tukatoa mafunzo kwa maafisa elimu maalum wa halmashauri zote nchini. Mafunzo hayo yalikuwa ni kuwajengea uwezo maafisa elimu namna ya kusimamia utekelezaji wa mtaala ulioboreshwa wa elimu awali na msingi wa mwaka 2023 hususan kwa walimu wanaofundisha elimu maalum. Mafunzo yanaendelea kwa walimu wa elimu maalum. Katika mafunzo haya kwa walimu, lengo kubwa ni kuwajengea walimu uwezo wa namna ya kufundisha wanafunzi wenye uziwi na wanafunzi wasioona, namna ya kufundisha Kiingereza na sayansi kwa wanafunzi wa darasa la kwanza na darasa la tatu. Kwa wanafunzi wa darasa la kwanza wanajengewa misingi ya kufundisha somo la Kiingereza, kwa sababu darasa la kwanza ndipo wa mtaala ulioboreshwa ndipo wanapoanza hilo somo la Kiingereza, namna ya matamshi ya maneno, ambapo mtaala umezingatia namna ya ufundishaji wa somo hili la Kiingereza kwa kuzingatia communicative language teaching. Communicative language teaching CLT inasisitiza kwenye kusikiliza, kuzungumza, kusoma na kuandika. Kwa hiyo mtoto wa darasa la kwanza na la tatu watajengewa uwezo wa kusikiliza, kuzungumza, kusoma na kuandika. Kwa hiyo watapata stadi za awali na wataweza kufanya practice za matamshi wakati wa ufundishaji. Sasa mwalimu anayefundisha elimu maalum anawezeshwa namna gani atamwezesha mtoto mwenye uziwi hizi stadi nne, namna gani atamwezesha mtoto asiyeona kuhusu kusikiliza, kusoma, kuandika na kuzungumza. Kwa upande wa sayansi, walimu watapitishwa kwenye namna ya kutumia TEHAMA katika matumizi ya kila siku katika kutatua changamoto katika maisha. Katika matumizi ya TEHAMA kwa darasa la tatu tumejikita kwenye coding. Kuna michezo rahisi ambayo watoto watacheza. Akifika darasa la nne atatengeneza program, kwa maana hii program ya darasa la tatu amekuwa ametengenezewa, anapewa, anacheza. Akifika darasa la nne atatengeneza program na kuendelea. Kwa mwalimu anayefundisha wanafunzi wenye uziwi na wasioona, anajengewa uwezo namna gani atafundisha mwanafunzi aweze kumudu stadi za TEHAMA.
Ninaitwa Mwalimu Peter Joseph Senzige kutoka shule ya msingi Maundi, Kibaha, Pwani. Nimekuja katika mafunzo haya ya mtaala ulioboreshwa kwa ajili ya walimu wa elimu maalum. Katika mtaala huu kitu ambacho nimejifunza jinsi ya kuweza kutumia TEHAMA kuweza kuwafundisha watoto wasioona na watoto wenye uziwi, jinsi ya kuweza kutumia program za kompyuta. Kwa mfano, kwa watoto wasioona nitatumia, kuna hatua za kwanza, kuna zile kompyuta zingine ambazo zinatoa sauti. Kwa hiyo atakuwa namwelekeza jinsi ya kuweza kubonyeza zile, anapata sauti mpaka aweze kufikia lengo. Kwa mfano, naweza kutumia michezo mbalimbali, naweza nikatumia program mbalimbali, labda unaweza kuweka zawadi. Kwa anakwenda anabonyeza anabonyeza mpaka anaweza kufikia lengo. Mwisho wa siku ataweza kupata usimbuaji wa kiwango cha juu. Kwa watoto wenye uziwi hawa nitatumia, kwa sababu yeye anaona, nitatumia picha na michezo mbalimbali ambayo iko katika kompyuta kwa kutumia game mbalimbali. Anaweza akaanza kubonyeza, anafuata mshale, mshale unamwelekeza, ule mshale unakwenda unamwelekeza mpaka anafikia point ili kuweza kuelewa au kuweza kufikia kitu ambacho anakitafuta.
Kwa kutumia haya, yule mwanafunzi wangu wataweza kuwa wameelewa vizuri sana jinsi ya kuweza kutumia hizi TEHAMA, na ni mafunzo mazuri sana ambayo yameniwezesha, na kweli nikitoka hapa nitakuwa nimeweza kabisa kwenda kuweza kuwashirikisha wanafunzi wangu vizuri.
Naitwa Mwalimu Anna Matias Mbunju wa Shule ya Msingi Mkokozi, wilaya ya Mkuranga. Nimehudhuria mafunzo ya mtaala ulioboreshwa kwa walimu wa elimu maalumu wanaofundisha viziwi na watoto wasioona. Katika mafunzo haya nimeweza kujifunza mbinu mbalimbali za kuwafundisha watoto wenye ulemavu, viziwi na wasioona. Kile nilichokipata katika mafunzo haya ni namna ya kuwafundisha watoto hao hasa katika somo la Kiingereza. Mbinu mojawapo nilizozipata, tukianza kwa watoto wenye uziwi, tumejifunza mbinu moja katika kipengele cha CLT, Communicative Language Teaching. Hapo tumeona ni namna gani tutawafundisha watoto viziwi. Mbinu mojawapo ambayo tumeipata katika mafunzo haya ni kwamba tutafundisha watoto hawa kwa kutumia total communication. Total communication maana yake ni mawasiliano ya jumla. Katika mawasiliano ya jumla, wanafunzi watajifunza kwa kutumia mbinu mbalimbali ikiwemo kwa kutumia lugha ya alama, pia watatumia tahajia ya vidole. Wanafunzi watafundishwa pia kwa kutumia picha na michoro. Alikadhalika, wanafunzi watajifunza kwa kutumia alama mbalimbali zinazotakiwa katika masomo yao. Kwa upande wa wasioona, tumejifunza ni namna gani wanafunzi watafundishwa. Kitu kimoja kikubwa ni kwamba wanafunzi watafundishwa kwa kutumia audio, yaani vifaa sikivu, vifaa vinavyotoa sauti kama vile redio na vingine vinavyoweza kuwa vimerekodiwa au recorded material. Pia mwanafunzi asiyeona atajifunza zaidi kwa kugusa, tactile method. Hapo katika kugusa, mwanafunzi ataonyeshwa vitu halisi, atahitajika kuvigusa. Hapo atapata concept au maana halisi ya kitu halisi. Atakielezea kitu kile kwa kuwa tayari ameshakigusa. Yeye haoni, lakini baada ya kugusa kifaa kile ataweza kukijua na atakijua, atajenga kumbukumbu ya kudumu katika fikra zake. Katika somo la Kiingereza kumekuwa na ugumu katika kufundisha watoto wenye ulemavu, lakini walimu wakitumia mbinu hasa tulizojifunza katika mafunzo haya kwenye mtaala ulioboreshwa, tumeona ni namna gani tutaweza kuondoa ule ugumu au zile kero ambazo zimekuwa zimekithiri sana hasa kwa watoto wenye ulemavu. Mafunzo haya yametusaidia sana kuweza kutatua changamoto kwa walimu na kwa wanafunzi pia. Baada ya mafunzo haya, natarajia walimu tutaenda tutatoa kile tulichokipata ili kinachoendana na mtaala ulioboreshwa, wanafunzi watapata kile ambacho kinatakiwa wakipate na uelewa wao utakuwa ni mzuri zaidi ukilinganisha na siku za nyuma kabla hatujapata mafunzo haya ya mtaala ulioboreshwa.